Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Wanakwambiaje, huu mchezo hauhitaji hasira kabisa. Hatimaye tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kutua katika nchi ya Nigeria na kumaliza ile kazi ambayo waliweza kutumwa na Watanzania, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba baada ya kuwaburuza goli moja timu ya soka ya Plateau United, ambapo mchezo huo tuliona uliweza kufanyika katika mji wa New Jersey, Nigeria. Lakini tuliona Simba waliweza kufanyiwa figisu za hapa na pale. Moja kati ya figisu ambazo walifanyiwa, tuliona uwanja ambao waliutumia kwa upande wa Simba, wamekiri na kusema kwamba uwanja huo haukukizi vigezo ama viwango vya kafu, kwa sababu mashindano ni makubwa, haiwezekani watu wanatumia mfano kile kibao cha kubadilishia wachezaji wanatumia kibao cha kupanga badala ya vibao vya electronics na mashindano makubwa kama ya klabu bingwa Afrika. Kingine walikuwa wanalaumu uwanja ambao walikuwa wakiutumia haukukidhi vigezo vya kafu mashindano makubwa yo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unavyoambiwa, tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji mwenye mbwembwe sana wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi De La Boss Haji Manara ameweza kutoa taarifa fulani hivi kuhusiana na Plateau Football Club kwamba wamegoma kuja kurudiana na machampions. Kwa upande mwingine, taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi, Plateau United hawajaweza kuwasili katika nchi ya Tanzania, na tutashuhudia mtanange huo wa Plateau na Simba utapigwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 11 siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020. Lakini mpaka sasa hivi Plateau United hawajaweza kuwasili katika viunga ama katika nchi ya Tanzania, na tunaona kwa upande wa Simba wao walifika siku tatu, yani walifika siku 4 kabla ya mchezo, lakini wao Plateau United kuna taarifa zinasema kwamba huenda tukawashuhudia wakaja, lakini taarifa ambazo zimetoka kwa Haji Manara zinasema hivi: kuna taarifa kwamba Plateau FC wamegoma kuja kurudiana na Champions Jumamosi. Wameomba ndugu zao Utopolo wacheze na Simba kwa niaba yao. Umeona? Hope Utopolo watakubali haraka hiyo ofa. Yani akimaanisha Utopolo hapa ni Yanga, kwa sababu tunajua De La Boss ni moja kati ya wasemaji ambao wana mbwembwe sana na ndiye ambaye anawaita Yanga Utopolo, akimaanisha kwamba Plateau wao wamegoma kuja Tanzania na timu ambayo inaombwa kwenda kucheza nao Plateau kwenda kucheza na Simba ni Yanga, na wamepewa ofa hiyo, na anatumaini kwamba Utopolo watakubali haraka ofa hiyo ya kucheza klabu bingwa barani Afrika. Vile vile Haji Manara akasema hivi: haya tena Utopolo, udugu ni kufaana, njooni tukae ashua hizo, tukate ashua hizo. Yani akimaanisha kwamba Utopolo na Plateau United wanafanana. Cha kwanza ukiangalia Plateau wao wanatumia jezi za njano, vile vile ukiangalia Yanga nao wanatumia jezi za njano. Kwa hiyo kama ni undugu basi wanafanana, na bila kusahau jezi za kijani wote wanatumia jezi moja. Na ukiangalia style ya mpira wanaocheza Plateau United na Yanga kwa sasa hauna tofauti. Kwa hiyo Haji Manara akasema udugu ni kufaana, basi na wao wachukue hiyo fursa ya kwenda kutua pale katika dimba la Mkapa kwa ajili ya kumenyana na timu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini taarifa ni kwamba huenda tukaishuhudia klabu ya soka ya Plateau United ikiwasili nchini siku ya Ijumaa, yani tarehe 4, na tunaona watawasili tarehe 4, tarehe 5 wataingia uwanjani. Sasa huenda uchovu wa safari wa hapa na pale labda wakafungwa goli nyingi katika dimba la Mkapa. Na ukiangalia rekodi zinawabeba Simba. Simba katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika hawajawahi kupoteza mechi yoyote wakiwa nyumbani tokea mwekezaji Mohamed Dewji akae kuiwekezea timu hiyo. Tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kumburuza Al Ahly, mabingwa wa kihistoria ambao wameweza kuchukua kombe hilo la mabingwa barani Afrika mara 9, alikaa pale katika dimba la Mkapa. Bila kusahau timu ya soka ya AS Vita, tumeshuhudia Udisongo naye aliweza kuja hapa akadraw. Kwa hiyo Simba kiukweli katika uwanja wa Mkapa huaga wanafanya vizuri, na moja kati ya vitu ambavyo vinaifanya klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri ni uwepo wa mashabiki wengi uwanjani. Na sasa tunaona kutokana na janga la corona, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeruhusiwa kuingiza nusu ya mashabiki ya uwanja wa Mkapa, ambapo tunajua uwanja wa Mkapa unaingiza mashabiki 60,000. Kwa hiyo nusu yake ni mashabiki 30,000 kwa ajili ya kujikinga na zile sheria ama zile tahadhari za corona. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kampeni iliyopo kwa wekundu wa Msimbazi ni kwamba tumemshuhudia leo, siku ya leo, msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kufunguka na kusema kwamba wanachotaka kushuhudia siku hiyo uwanjani ni jezi nyeupe na nyekundu tu, waende wakaipendezeshe ile dimba la Mkapa, na kama mtu akija na jezi yake ya njano akimaanisha kwamba kuna mashabiki wa Yanga tayari tumeona kina Frank Yanga wameweza kuvaa jezi za Plateauunited na wako tayari kwenda kulishabikia lile chama la Plateauunited. Basi amewaambia kwamba wakija pale Taifa waje, hata kama Simba wakifungwa, wao wataendelea kucheza Champions mara 10, yani back to back, kwa sababu tumeshuhudia Simba wameweza kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, wameweza kutoa ubingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo, na ndio walivyoweza kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika katika mwaka 2018 19 waliweza kufika hadi hatua ya robo finali, na mwaka 2019 2020 waliweza kutolewa na UD Songo, lakini kwa mwaka 2020 21 ndio safari yao imeanza hapa, wanakutana na Plateauunited. Mechi ya kwanza wameshinda, mechi ya pili ndiyo hiyo wanaenda kuimalizia. Lakini kwa upande mwingine Manara amesema kama wakitolewa basi wana nafasi tena ya kushiriki mara sita mfululizo, kwa sababu wao watachukua ligi kuu mara 10 mfululizo. Hayo ni maneno ya Haji Manara, lakini moja kati ya story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na taarifa ambayo Manara ameweza kuitua kuhusiana na Plateauunited kugoma kuja Tanzania, na wameomba ndugu zao Utopolo wacheze na Simba kwa niaba yao, lakini hiko ni kijembe, huenda tukakishuhudia kikosi cha Plateauunited kikitua siku ya Ijumaa. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kutokana na vijembe anavyovipiga Haji Manara katika klabu ya Yanga. Je, anafanya sahihi ama anakosea? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.